Wa neno la Mungu. Tutaomba tukutane kwa makini. Ni ibada ya mafariji kwa wale ambao walioachwa. Tuomba nisome ile andiko la utangulizi, Korinto wa pili 1:3, andiko la utangulizi, Wakorintho wa pili 1:3, anzia hapa.
1:3.
Tatu.
Sema hivi: Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja zote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu.
Ndio, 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 ndio. Mhm. Ishia hapo. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Andiko limeanza na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa rehema ama Mungu wa faraja, ambaye kupitia Mungu huyo sisi tunafarijiwa na faraja ambayo Mungu anatupea sisi, ama faraja ambazo Mungu anatupea, faraja hizo na sisi lazima tuwape wengine ambao wamo katika dhiki za namna zote, mfano wa leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sisi Mungu tufariji na faraja hizi lazima sisi nasi tuwapelekee wengine ili wafarijiwe. Bwana asifiwe sana, sababu watu wengine wasipoona watu waga wanaumia mioyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine ili uchungu upoe ndani ya moyo, lazima watu waonekane, lazima aone watu. Hapo lazima maandiko, uso fanya nini? Unoa uso. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo uso peke yake haiwezi kujinoa. Ili unoe lazima kuwe na uso. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiwa katika shida, unapoona ndugu zako wamekutembelea, ule huzuni unaanza kupunguka ndani ya moyo, ingawa si sana, lakini unapunguka ndani ya moyo kidogo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu umeona nduguze wamekuja kukutembelea, unapata furaha, unapata kufarijika. Bwana asifiwe sana. Hilo ni andiko la utangulizi. Twende na andiko hili sasa, Mhubiri 7 nianzie 2. Mhubiri 7 anzia 2. Kwa hiyo talita Mhubiri 7:2. Mhubiri 7:2.
Sema kwamba heri kuendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu.
Ndiyo. Sio kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba heri kuendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu. Matanga ni watu ambao wana huzuni nyingi sana, wanateswa, wanafiwa, wanahuzunishwa na dunia na maisha. Hawa ni watu ambao maandiko wanasema kwamba heri kuwaendea hao kuliko kuwaendea walio na furaha, maana walio na furaha hawahitaji kufurahishwa, bali walio na huzuni ndio ambao wanahitaji kufurahishwa. Na ndio maana mpaka leo kuna wengine ambao wako na furaha, lakini tumeona kwamba ni vema kuja hapa panapo na huzuni, ili hawa nao wapate furaha kupitia sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni heri sana kuendea nyumba ya watu walio na huzuni, nyumba ya watu ambao hawajiwezi, nyumba ya watu ambao wamefiwa, kuliko kuwaendea hao wa walio na furaha na vingine vyote. Bwana asifiwe sana. Twende wewe.
Kwa maana huo ndio mwisho wa mwanadamu, wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake.
Ndio. Sure, sure, sure. Sure.
Huzuni ni afadhali kuliko kicheko.
Sure. Kwamba maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote. Ni kweli leo utafurahi, ni kweli leo utaenjoy, lakini kesho Kuna wakati wa kulia kabisa, na ndio maana hubiri kwa wazi kwamba kila jambo duniani lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kucheza, wakati wa kujenga na wakati wa kubomoa, lakini pia kuna wakati wa kupanda. Bwana asifiwe sana. Kwa kila jambo chini ya jua lina wakati wake. Leo hawa wanalia, hawa leo hawa, lakini pia tunaamini kwamba kesho watacheka, lakini pia huzuni ndio mwisho wa wanadamu wote. Bwana asifiwe sana. Furaha ambayo tuko nayo hii ya dunia hapa hii ni ya muda mfupi sana, fupi sana. Leo nafurahi, kesho nalia. Leo furaha, kesho nalia. Leo hivi, kesho nalia. Sababu kila kitu kina wakati wake, kina kipindi chake. Leo navaa vizuri, kesho sitavaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Leo nacheka, kesho nalia. Ni nyakati, ni vipindi ambavyo ni lazima mwanadamu avipitie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni ibada ya mafariji. Tumekuja kwa ajili ya kufarijiana. Ayubu 1:21. Tunaongea sana. Ayubu 1:21. 1:21 kitabu cha Ayubu
1:20 Na moja Ayubu inasema kwamba
na moja. Ndio.
akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, naam, nitarudi tena uko uchi vile vile.
Akasema, ndio, ah, ndio.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Mtu mwingine anaandalia Timotheo wa kwanza 6:7 kwamba nalitoka tumboni mwa mama mimi nili uchi, lakini pia ni kweli nitakuwa na fahari za ulimwengu, nitatembea huko na kule, nitatafuta fedha nyingi sana, nitakuwa na mavazi mazuri mengi sana, lakini mwisho wa siku katika sanda nitazikwa na vazi moja. Bwana asifiwe sana. Nitarudi uchi kama jinsi ambavyo nilikuja. Kila mmoja atakufa, na kama kila mmoja atakufa, ina maana kwamba unapokufa hautokwenda na chochote. Na ndio maana kwa Zaburi kwamba mwanadamu yeyote aliye na hekima ama aliye na fahari, iwapo hana akili, ni kama mnyama ama wanyama wapoteao. Bwana asifiwe sana. Akili hapo inaongelewa hapo ni akili ya kumjua Mungu. Iwapo kama humjui Mungu, umefananishwa na nini? Na mnyama apoteaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuja uchi duniani na uchi tutarudi tena ambako tumetoka. Kwa hiyo kama huko tutarudi uchi, ni lazima kuyaandaa maisha wakati wowote, maana kifo akipigi hodi tinkonkonko, nimekuja sasa, twende. Hamna, kitakupitia popote ambako utakuwapo, kitakupitia. Na ndio maana ni bora sana uishi na huku ukichunguza maisha yako. Mwenzetu ama mzee ametuacha, alikuwa ajua kama atakufa siku ile, alikuwa anajua, alikuwa ajua, ijapokuwa kama yuma sijui, lakini alikuwa ajua kama atakufa siku ile, lakini kifo kilikuja kikampitia akaenda. Bwana sifa sana. Na ndivyo kila mmoja atakavyokufa, hakuna ajuaye siku wala saa ambayo atakufa. Na ndio maana kila saa na kila dakika tunaambiwa kwamba tutengeneze maisha maadamu tu wazima, maana ukifa hakuna tena namna ya kuja duniani ili kuyatengeneza maisha. Na ndio maana hapa duniani hapa sio mahala pa kustarehe, ni mahala pa kutengeneza maisha yako ya milele. Bwana asifiwe sana. Ni mahala pa kutengeneza nani, furaha ya milele ama huzuni ya milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mzee amekufa, ametuacha. Kufa si vibaya kabisa, ni lazima kila mmoja afe, ni lazima kabisa kila mmoja afe, lakini shida ni location ambako utakwenda ni sehemu gani? Hii si mzee, sijui maisha yake ambayo alikuwa anaishi. Kwa hiyo sijui kama amekwenda mbinguni ama amekwenda huko chini. Bwana asifiwe sana. Ila matendo yake ndiyo ambayo yatampeleka mbinguni ama jehanamu. Hapo zifunua andika ili wafu wafao katika Bwana tangu sasa, nao asema Roho, wapate pumziko mara baada ya taabu zao. Kwa maana hiyo watakaopumzishwa baadaye Ni wale ambao waliteseka kwa sababu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tuzidi kujichunguza, mimi ninatembeaje na huyu Mungu, maisha yangu yakoje? Maana hakuna ajuae kesho. Mfano nahubiri hapa leo, kesho nakufa, hakuna ajuae. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunazidi kuhimizwa kwamba watu wanakufa. Ukiona mwenzako anakufa, jua tu na wewe mwingine utakufa tu siku moja, utakufa kabisa, yaani utakufa. Hakuna kuanza, hakuna tu kwamba mimi bado sijaoa, sijaolewa. Ah, kifo kiangalii miaka, kikija kinakupeleka, unaenda, ni usafiri wa bure, unapelekwa moja kwa moja, na kaburi niwo ni mwanzo wa kuingia mbingu ama ni mwanzo wa kuingia wapi? Jehanamu. Bwana sifa sana. Kwa maana hiyo, ukifa kama haujatengeneza mlango wako uko wapi? Njiani. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo hakuna kuingia mbinguni hadi uonje mauti. Wewe mbinguni hautaingia, lazima tu upitie kaburi. Bwana asifiwe sana. Lazima ufe. Wewe sio Elia, wewe sio Enoko, utakufa tu. Kwa kama utakufa, lazima uyatengeneze maisha, lazima uyatengeneze maisha katika Kristo, si katika mwili. Ni kweli, tafuta ya mwili, lakini pia tafuta ya roho, maana ya roho ni zaidi sana kuliko ya mwili. Bwana asifiwe sana. Lakini yote yanafaa maadamu unaishi, lakini ambacho kinafaa zaidi ni vya roho, maana ukifa utakwenda wapi? Wakati ulishia tu hapa duniani unaenjoy maisha, unakwenda kule kwa ajili ya anasa, unakwenda kule kwa ajili ya dhambi, unafanya gharama zozote kwa ajili ya dhambi. Baada ya kufa utakuwa mgeni wa nani? Timotheo wa kwanza 6:7.
Sema hivi, kwa maana hatukuja na kitu duniani,
Ndio. Maana hatukuja na kitu duniani.
tena hatuwezi kutoka na kitu.
Shia kwamba hatukuja na kitu chochote hapa ulimwenguni, na tena hatuwezi kurudi na chochote. Kwa maana hii, ikiwa una fedha, una kitanda, una kiatu, una gari, una baskeli, una simu, una chochote, jua tu ni vya hapa duniani, ni vya hapa duniani, si vya kwako, ni vya hapa duniani. Sasa Mhubiri wa 49:20, ni vya hapa duniani. Kwa maana hiyo ni kweli utakuwa navyo, lakini faida yake ni hapa tu. Ukifa havina faida yoyote. Kuna wengine ambao wakifa eti wanazikwa na nani na gari zao eti. Bwana sifa sana. 41 49 20 ama anza tuna 18 hapo. Kuna wengine ambao wanapokufa wanazikwa na gari. Sasa watu sasa wanajiuliza hiyo gari ndio itakupeleka wapi? Bwana sifa sana. Maana kibali cha kuingia mbinguni sio kuwa na gari nyingi, hapana. Sio kuwa na mavazi mengi, hapana. Ni baadhi kibali cha kuingia mbinguni ni nini ambacho naishi maadamu uko hapa duniani. 49:18 Zaburi. Bwana sifa sana. Sadaka haraka sana. Kwamba tulikuja bila kitu na hapa duniani hapa tutatoka bila chochote. Haraka sana.
Zaburi
49.
Sema kwamba ajapojibariki nafsi yake,
Kuanzia 17.
Nasema kwamba maana atakapokufa
Ndio. Na sita.
Usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata.
Kiongezeko. Sawa. Ndio. Shabaha. Kwamba usiogope fahari ya mwenzako, ama akiongezeka kimwili, ama fahari ya nyumba yake ikiongezeka. Ukiingia mwako unakuta vyakula vimejaa sana mezani, yaani viti mara pote, unaangalia kule taratibu yaani inang'aa sana. No, usiogope kwa ajili ya hayo yote, maana atakapokufa hatakwenda na chochote, utukufu wake hautashuka chini ukimfuata. Bwana asifiwe sana. Twende.
Ajapojibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu ukijitendea mema.
Hmm? Ndio. Sawa.
Atakwenda Kwenye kizazi cha baba zake Hawataona nuru hata milele.
Ndio. Sawa.
Mwanadamu mwenye mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao.
Hekima. Ndio. Ndio. Ishia. Kwamba ni kweli utakuwa na fahari, tutakusifu si maskini. Sema yule jamaa ana gari kubwa sana, gari nzuri sana, ana nyumba ni kubwa sana. Ni kweli tutakusifu, lakini sasa sifa hizi ambazo tunakupatia, ninakwambia ni za hapa tu duniani, hazitakufuata huko chini uendako. Mama yako sema maandiko kwamba matendo yao yanafuatana na wao. Kwa maana hiyo, fahari zako, nyumba zako ambazo utakuwa nazo, utakuwa na kazi, utakuwa na vingine vyote, kuwa navyo tu vyote hivyo. Lakini sasa mwisho wa yote, mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefananishwa na wanyama wapoteao. Zaburi 11, Zaburi 11. Iwapo hana akili, mimi nawaambia siku zote mtu ambaye hamjui Mungu huyo amefanana na mtu ambaye hana akili. Twende,
Nasema hivi, mpumbavu husema moyoni, hakuna Mungu.
ndio. Okay,
Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema.
sawa, ndio. Bwana toka mbinguni, twende hapo polepole.
Toka mbinguni, Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yupo mtu mwenye hekima amtafutaye Mungu.
Sawa, Okay, ishia hapo.
Wote wame
Mungu alichungulia wanadamu akaangalia kwa jicho la mbali sana, angalie kwamba kuna mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Kwa maana hiyo, kama haumtumikii Mungu, kama haumtafuti Mungu, wewe ni kama mpumbavu. Na ndio maana ameanza kule juu kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani? Hakuna Mungu. Huyo ni mpumbavu huyo. Na kama hauna akili, na kama haumtafuti Mungu, wewe hauna akili. Hata kama una heshima duniani, hata kama unapigiwa saluti tu unapotembea, lakini kama haumjui Mungu ni mfano wa mnyama aliyepotea. Yeremia 9:23. Haraka haraka sana, nataka maliza. Yeremia.
23 inasema kwamba Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu
Ndio. Bwana asema hivi, pia kwamba mwenye hekima asijisifu. Twende,
kwa sababu ya hekima yake, Wala wenye nguvu asijisifu
kwa sababu ya hekima aliyonayo. Wale walio na power wasijisifu
kwa sababu ya nguvu zake, Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifu na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana.
sababu ya uwezo walionao. Naam, naam, sawa, sawa. Isha tu hapo. Bwana asifiwe sana. Mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala aliye na nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Bali hata tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali mtu ajisifue na ajisifu kwa sababu hii kwamba anamjua Mungu Baba aliye mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo, hata wale na magari wawe na magari zao, lakini kama hawamjui Mungu, hao hawana chochote. Ni kweli ni maskini sisi, sawa, ni maskini sawa, lakini swali, je, sisi na wale wapi walio zaidi? Ni kweli kimwili wameongezeka, lakini sisi tutafutaye Bwana ndio tulio bora zaidi kuliko wale. Zaburi yako wazi kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Kwa maana hiyo, usipokuwa mtakatifu duniani, Mungu hapendezwi na wewe, hata kama ni tajiri, hata kama ni maskini, hata kama una fahari za nyumba na vingine vyote, hata kama una vitu vyote ambavyo unavihitaji, lakini kama si mtakatifu wa Mungu, wewe Mungu hapendezwi na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ameenda mzee, lakini sasa imebaki sasa kwetu sisi ambao tunaishi leo. Utakapokufa utakwenda wapi baada ya kufa? Maana ishara Ya kwamba wewe ni wa mbinguni ni maisha ambayo unaishi leo. Bwana asifiwe sana. Ishara ya kwamba mimi ni mtu wa mbinguni ni maisha ambayo ninaishi leo, ndiyo ambayo nasema jamaa, jamani, wa mbinguni sana, wewe ni wa mbinguni. Lakini ukiwa mtu ambaye ni kwani unaishi tu kiholela holela uko kule au ni holela, yani ni hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Mhubiri 5:2, andiko la mwisho hilo. Mhubiri 5:15, Mhubiri 5:15 inasema
Alivyotoka tumboni mwa mamaye, atakwenda tena tuputupu kama alivyokuja, asichume kitu chochote kwa ajili ya kizazi ya kazi yake.
ndio tupu tupu, Anzia 14.
Sema. Na mali hizo zimepotea kwa bahati, naye akiwa amezaa mwana, hamna kitu mkononi mwake.
Sawa, bahati mbaya, sawa,
Alivyotoka tumboni mwa mamaye, atakwenda tena tuputupu kama alivyokuja, asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake,
Ishia hapo. Shuka chini,
hata akichukue mikononi mwake.
Sawa,
Hiyo ndiyo balaa mbaya.
kwamba umejitaabisha duniani huku unatafuta tu mahali tu, unakwenda kule unafanya kazi kwa bidii, na huku Mungu hayuko moyoni mwako, unatembea huku na kule ukimtafuta fedha, unakwenda mbio ukitafuta mali za dunia hii, lakini maandiko hapo wazi kwamba wengine hali wakiitamani hiyo wamejitenga na imani. Bwana sifiwe sana, bila kujua kwamba ambacho unakitafuta mwisho wa siku kitabaki hapa duniani, kwamba ulivyokuja ndivyo utakavyorudi, ndivyo utakavyorudi. Kwa hiyo mtumainie Bwana Mungu wako, umkiri yeye katika njia zako zote, maana ndiye Mungu atupaye uhai, maana ndiye Mungu ana Mungu yani Mungu ambaye Mungu ni mzuri tu kwa jinsi alivyo. Ni Mungu ambaye hataki mwanadamu ateseke, ni Mungu ambaye hapendi mwanadamu ahuzunike, ni Mungu wa ajabu sana. Kwa hiyo sisi ambao tuko hai leo tutulie kwa Mungu, hata kama tumeachwa na wazazi, lakini tutulie kwa Mungu, maana unapotoka kwa Mungu, hapo sema ndio kwamba huko nje kuna nani? Kuna mbwa na nani na wachawi huko nje. Kwa hiyo the moment unatoa Mungu wako kwa Mungu na unakwenda nje, mimi nakwambia huko nje hautakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika nyakati hizi za kuachwa ni lazima tumtumainie tu Mungu, maana hata kama tukimwacha Mungu kwa sababu mtu amekufa, swali je, tukimwacha Mungu ndipo atakaporudi? Hivyo ni hapana. Kwa hiyo ipi bora, kumwacha Mungu kwa sababu mtu ametuacha ama kuendelea tu na Mungu tu hata kama ametuacha? Ipi iliyo bora? Bwana asifiwe sana. Kuendelea na Mungu ndiyo iliyo bora. Na ndio maana kwa Waebrania 11:25 kwamba kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo kwa Mungu huku hakuna furaha kwa asilimia kubwa. Kuna mateso, mara unafiwa na mke, unafiwa na mume wako, unafiwa na mama, unafiwa na watoto. Ndivyo vilivyo. Wakati mwingine wengi wengine wanafiwa kwa kupimwa imani. Bwana asifiwe sana. Huyu nikimwondolea mpendaye, je, atastahimili? Atakaa kwangu? Bwana asifiwe sana. Sote tulifiwa, tulifiwa, lakini bado tunaendelea na Mungu. Tulifiwa na ambao tulikuwa tunawapenda, tuna nao sasa kitanda kimoja, chumba kimoja, lakini hata leo hawapo sasa, wameondoka. Lakini tukiangalia mambo ya zamani, nawaambia ukitafakari ya zamani, kupiga hatua mbele itakuwa ni vigumu. Na ndio maana maandiko yako wazi kwamba na wala msiyakumbuke mambo ya zamani, maana kuna mengine zamani ambayo mkiyakumbuka hayo yatawatoa kwa Mungu moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yale ambayo unajua kwamba hayo ukiyakumbuka haya Hatua kwa Mungu utaipiga nyuma kuliko kwenda mbele. Acha ukakumbuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tuendelee na Mungu katika mazingira yoyote, katika taabu zozote, lazima tumfuate Yesu, maana ndiye uhai wetu huyo. Nje na Yesu, ninakwambia sisi ni wafu, hata kama tutakuwa matajiri, hata kama tutakuwa na mavazi mazuri, hata kama tutapendeza tukivaa vizuri, na mimi nakwambia nje na Yesu, wetu wangu wetu, nje na Yesu sisi ni wafu. Bwana asifiwe sana. Sisi tukimwacha Yesu, tumala ya Yesu betu wangu tole ba upi fupi Nembe ni kigumu sana. Bwana asifiwe sana. Tukimwacha Yesu sisi ni wafu sana. Kwa lazima tuendelee na Yesu katika mazingira yoyote. Kuna wakati wa kuachwa upo, achwa, lakini baki na Yesu, baki kwa Yesu, maana ukitoka kwa Yesu unajitafutia mlango wa kujiua moja kwa moja. Amekwenda huyo, na baada ya kwenda kwa Waebrania 9:27, na kama tulivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni nini? Ni nini? Ni hukumu. Mwana hatachukua mzigo wa baba, wala baba mzigo wa mwana. Mwenye haki atapewa haki yake na mwovu atapewa kile ambacho anastahili. Kwa maana hiyo, kufa ni mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Tumtumainie Mungu katika wakati wowote, katika shida zozote. Tutafiwa sana, huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu, lakini akili zetu kwa Mungu zikae zimekaa vizuri, kwamba kwa Mungu huku hakuna tu raha peke yake. Leo nafurahi, kesho nalia, leo furaha, kesho huzuni. Hiyo ndio Mungu ndivyo alivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tujipange vizuri na huyu Mungu huyu. Furaha tu, furaha kila saa furaha. Na ndio maana hakuwaza Ayubu kwamba kwa Mungu tupate tu mema, tusipate mabaya. Kwa maana hiyo kwa Mungu kuna mema na mabaya. Kwa hiyo tumtumainie yeye katika wakati tulionao mgumu, tumtumainie Mungu. Naamini Mungu ni mwaminifu na hata waacha watu wake wateseke kupita kiasi. Kwa hivyo ni hayo kwamba tumtumainie Yesu katika shida tulizonazo, tumtafute yeye. Msiba usiwe ni sababu kumwacha Mungu. Wengi ambao wanafiwa na tutazidi kufiwa, lakini Mungu ndio usalama wetu, Mungu ndio uhai wetu na uzima wetu. Kwa tubaki kwa Mungu katika taabu zozote. Bwana atubariki sote, amen.